Na hapa nipo Nane Nane Mbeya mwaka huu 2023. Na mwaka huu TIRDO tumekuja na teknolojia ambayo inakuja kuongeza thamani hasa kwenye zao la parachichi ambalo kwa ukanda huu parachichi imekuwa na shida, ipo nyingi na wakulima wanapata shida ya masoko. Kwa hiyo TIRDO tumefanya tafiti, tumegundua kwamba endapo soko la matunda litakuwa limekuwa halina tija, wananchi wanaweza wakaingia kwenye teknolojia kupitia TIRDO wakachakata mafuta ambayo yana thamani zaidi ya biashara ya matunda. Na ndio maana tumekuja hapo mwaka huu kuhakikisha kwamba wananchi wote wa mkoa huu kutoka maeneo ya Kiwira, Njombe, Songwe na maeneo mbalimbali wanajua teknolojia hii na wanaifanyia kazi, sababu itawakwamua kwenye shida ya kupata masoko ya parachichi. Wataongeza thamani ya parachichi na watapata mafuta, bidhaa nyingine ambazo zitapata thamani kubwa kwenye kilimo chao cha parachichi. Kwa mfano hapa nimeshika mafuta. Haya ni mafuta ambayo yametokana na zao la parachichi. Parachichi unachakata, unapata mafuta kama unavyoyaona, mafuta ambayo ni mabichi, mafuta yenye ubora, mafuta ambayo hayakuchakatwa kwa joto kali ili virutubisho vyake viweze kuwa salama. Haya mafuta yana virutubisho vingi, hasa vitamini A na vitamini E ambayo kwa upande wa ngozi, vipodozi na bidhaa mbalimbali za afya ni madini ambayo ni muhimu sana katika kutengeneza hiyo malighafi ya vipodozi na bidhaa zote za kufanya usafi. Na haya mafuta yataweza kuandaliwa kwa ubora ambao yanaweza pia kutumika kama chakula, ukapikia hata kupikia chakula na kutumika kama malighafi ya kutengeneza bidhaa zingine mbalimbali. Kimsingi TIRDO baada ya kufanya tafiti hii, hapa zimetembelewa na wageni wengi leo kujifunza jinsi ya kuanza kuchakata mafuta ya parachichi na pia mbegu yake, pia mbegu ya parachichi ambayo tutapata kutoka baada ya kuchakata mafuta haya, na yenyewe pia ni bidhaa nyingine ambayo tutaendelea kufanya utafiti na tutawafundisha zaidi wakulima. Hata mbegu yenyewe pia ni bidhaa ambayo itawapa thamani kubwa.